Niwaambie kwamba kuna fursa kwenye Kiswahili. Kuna fursa ya ukalimani, fursa ya kiutalii, lakini sisi serikalini ambao tunajaribu kukibidhaisha Kiswahili pamoja na mambo mengine yote wanayoyafanya, watoe macho kwenye kuhakikisha wanakuwa sehemu ya kukibidhaisha Kiswahili. Kwanza ni uzalendo, lakini pia fursa ni kubwa na pengine maisha yao yote mbeleni hapo yanaweza kuja kutegemea ubidhaa wa Kiswahili.
Akizungumza katika uzinduzi huo ulioambatana na mbio za kilomita 5, 10 na 21, Naibu Waziri amesema serikali inaendelea kuweka mazingira ya kukuza Kiswahili kitaifa na kimataifa.
Sasa hivi tunahakikisha balozi zetu nyingi zinakuwa na darasa, zinakuwa na dawati la kufundisha Kiswahili na iko sehemu mbalimbali, iko Saudi Arabia, iko Italy, iko Ujerumani na nchi nyingi nyingine. Kwenye taarifa rasmi utaona. Lakini pia tunahakikisha kwamba vyuo vikuu vingi vinakuwa na somo la Kiswahili na kuhakikisha Kiswahili kinakuwa na ukubwa wake unaokistahili ambao sisi Waswahili tunaufahamu siku nyingi, lakini baada ya UNESCO kukitambua rasmi, naona sasa ni jukumu letu kuhakikisha dunia nzima inafahamu hilo.
Naibu Waziri pia akatumia fursa hiyo kuipongeza ITV na Radio One kwa jitihada zake za kukuza Kiswahili.
Pongeze na niwaambie ng'ombe mliyemla amebaki mkia, kwa hiyo twende pamoja, msiachie, kanyageni hapo hapo, na niwahakikishie itawalipa hivi punde.
Baadhi ya wadau na washiriki wa mbio hizo nao wakazungumzia umuhimu wa lugha hiyo na nafasi yake katika kukuza uchumi.
Kitu ambacho nawaambia vijana, itakuwa ni aibu sisi tutajinasibu kwamba Kiswahili lugha yetu. UNESCO wameitambua Kiswahili, inatambulika duniani kwamba ni miongoni mwa lugha za kimataifa. Si tuishie hapo hapo kusema tu Kiswahili ni lugha ya kimataifa, lugha yetu. Leo hii niko Arusha hapa kwa sababu ya Kiswahili. Damdeli niambatana naye kuja Arusha, aje kufarusha tangu kazaliwa. Kaja hapa leo Arusha, ni Kiswahili tu. Kwa hiyo Kiswahili kina fursa nyingi nyingi nyingi, ila uwe na jicho la tatu kutazama kwamba hii ni fursa.
Kiswahili kwetu ni bidhaa. Kama Tanzania watu wote, vijana, wazee, marika yote, tungekijua Kiswahili vizuri na tukaweza kukitumia Kiswahili vizuri, kuna faida kubwa.
Mbio hizo zilihudhuriwa na wadau wa Kiswahili kutoka nje ya nchi ambao nao wanazungumzia uzuri wa lugha hiyo ya Kiswahili.
Hujambo, ninaitwa Sydney, mimi ni mwanafunzi wa Kiswahili, ninatoka jimbo la San Francisco. Ninasoma Kiswahili kwa sababu ninataka kuwa daktari katika Marekani na Afrika Mashariki. Ninapenda Kiswahili kwa sababu watu nzuri, wazuri.
Mimi naitwa Asiraji Mvungi kutoka hapa jijini Arusha.